Amesema hayo wakati akifunga kikao cha tano cha serikali mtandao kilichofanyika kwa muda wa siku 3 katika ukumbi wa AICC jijini Arusha na kuhudhuriwa na wadau takribani 1,500 wakiwemo maafisa masuhuli, wakurugenzi na wakuu wa vitengo vya TEHAMA, maafisa TEHAMA na watumiaji wengine wa mfumo wa TEHAMA kutoka katika taasisi, halmashauri na mashirika mbalimbali ya umma. Amesema wizara kupitia mamlaka ya serikali mtandao eGA imejipanga kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma mtandao kwa umma kidigitali.
Nitoe rai kwa taasisi zote za umma ambazo bado ziko kiwango kidogo cha utekelezaji wa serikali mtandao ziongeze kasi ya matumizi ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu yao na kuishirikisha mamlaka ya serikali mtandao ili kwa pamoja tutimize malengo yetu ya kuijenga serikali ya kidijitali. Aidha, pia tunajivunia kuona kuwa idadi ya watumiaji wa simu za mkononi inazidi kuongezeka. Hata hivyo, taasisi za umma zinapaswa kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha zinatumia fursa ya ongezeko hili kuboresha utoaji wa huduma zetu kwa wananchi kidijitali kupitia simu za mkononi. Aidha, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao imejipanga kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma pamoja na kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma mtandao kwa umma kidijitali.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Bwana Malula Mahendeka amesema kuwa vikao hivyo vinavyofanyika vimekuwa na manufaa makubwa katika kukuza na kuendeleza jitihada za serikali mtandao kupitia mawazo mbalimbali yanayotolewa na washiriki hao.
Vikao hivi vimekuwa na manufaa makubwa katika kukuza na kuendeleza jitihada za serikali mtandao kupitia mawazo mbalimbali yanayotolewa na washiriki wa vikao hivi. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie kuwa ofisi yetu itaisimamia ama itasimamia utekelezaji wa maazimio yote yaliyofikiwa kwenye kikao hiki kwa wakati na taarifa ya utekelezaji itawasilishwa na EGA katika kikao kijacho.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao Mhandisi Benedict Ndomba amesema kuwa serikali mtandao ni chachu ya kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi kidigitali.
Washiriki wameweka maazimio sita ambayo sisi mamlaka tunaahidi kuyasimamia na kuyafanyia kazi ili kuhakikisha yanatekelezwa kwa wakati, lakini pia tuko tayari kupokea na kutekeleza maelekezo yako utakayoyatoa hapa leo, pamoja na mikakati mbalimbali ambayo tulijiwekea kama mamlaka kwa lengo la kuhakikisha serikali mtandao inaimarika. Niombe serikali kupitia wizara yako kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa mamlaka ya serikali mtandao ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na weledi zaidi katika kuhakikisha serikali ya kidijitali inafanikiwa.
Kikao kazi hicho hufanyika kila mwaka ili kutathmini utendaji wa mamlaka hiyo.